Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Naitwa Jacob Safari. Mataifa tajiri duniani yaahidi kuisaidia Pakistan kutokana na kadhia ya mafuriko iliyokumba msimu uliopita wa majira ya joto. Jumuiya ya kujihami ya NATO na Umoja wa Ulaya kuimarisha ushirikiano kufuatia kitisho cha Urusi. Na Brazil yaapa kuilinda demokrasia kufuatia uvamizi wa majengo ya serikali. Habari kamili. Brussels. Jumuiya ya kujihami ya NATO na Umoja wa Ulaya wanataka kuongeza ushirikiano baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kupindua mfumo wa usalama wa Ulaya. Haya ni kulingana na azimio la pamoja lililoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP leo. Mashirika hayo mawili yaliyo na makao mjini Brussels yamekuwa yakitafuta ushirikiano kwa miaka sasa, licha ya hofu kwamba juhudi za kuongeza dhima ya Umoja wa Ulaya katika ulinzi huenda zikaiendea kinyume jumuiya ya NATO inayoongozwa na Marekani. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umepelekea wito wa kutumia vyema uwezo wa kiuchumi wa Ulaya na nguvu ya kijeshi ya Marekani kwa ajili ya kuwalinda watu bilioni 1 wanaoishi katika nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Azimio hilo litatiwa saini na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen. Geneva. Mkutano wa Umoja wa Mataifa uliofanyika leo huko Uswisi umetoa wito wa kuchangisha fedha za kuisaidia Pakistan ikabiliane na janga la mafuriko lililoikumba nchi hiyo katika kipindi kilichopita cha majira ya joto. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif na Waziri Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres walihudhuria mkutano huo, huku viongozi wengine wa dunia kama Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wakihudhuria kwa njia ya video. Huyu hapa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Rebuilding Pakistan in a resilient way will run in excess of 16 billion US dollars, and far more will be needed in the longer term.
Kuijenga upya Pakistan kutahitaji zaidi ya dola bilioni 16 na fedha zaidi zitahitajika katika siku zijazo.
And this includes not only flood recovery and rehabilitation efforts of 16 billion US dollars, and far more will be needed in the longer term.
Fedha hizi hazitohitajika tu kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwenye dhiki ya mafuriko na juhudi za ujenzi. Zitahitajika pia katika juhudi za kukabiliana na changamoto zinazokodoa macho za kijamii, kimazingira na kiuchumi.
This includes not only flood recovery and rehabilitation efforts, but also initiatives to address daunting social, environmental and economic challenges.
Haya yamefanyika huku nchi nyingi zikijitokeza kuisaidia Pakistan kuchangisha dola bilioni 16.3 zitakazoisaidia nchi hiyo kuweza kusimama tena. Waziri wa fedha wa Ujerumani aliyehudhuria mkutano huo, Jochen Flasbarth, amesema nchi yake inapania kuchangia euro milioni 84 katika juhudi hizo za kuisaidia Pakistan.